الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1442, katika darsa ya risala Al-Maqalatu Al-Mufida شرح حديث جامع في العقيدة لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. تلفكية الرابعة عشر قوله وبك آمنت. قال أي إلها وربا ومعبودا، na wewe nimekuamini kuwa ndiye Mungu wangu nayemwabudu, tena Mola wangu mlezi nayemwabudu, simshirikishi na chochote. Wala maabuda bihaqqin siwak, na hakuna yeyote yule mwingine anayeabudiwa kwa haki isipokuwa wewe peke yako. Qala ta'ala qulu amanna billah, semeni tumemwamini Allah. Wa min da'awati ulil albab, katika dua za wale wenye waliosifiwa wenye akili. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Ewe Mola wetu mlezi, hakika sisi tumemsikia mlinganizi akinadi kulingania watu kumwamini Mola wao mlezi, na sisi tukaamini. Wakatawassal kwa Allah kwa imani zao. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wa hadha a'zamu arkan ad-din, al-iman billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ndio nguzo kubwa katika nguzo za dini. Wa aslu usuli al-iman, ndio msingi wa misingi ya imani yote. ومعناه الإيمان بوحدانية الله تعالى وتفرده بأسمائه وصفاته. Na maana yake ni kuamini kuwa peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, hana mshirika na yeye. Kadhalika ni yeye peke yake katika majina yake na sifa zake, hana mshirika na yeye. Walimanu biannahu alilahu alhaqqul mubin, na kuamini kuwa yeye ndiye Mungu wa haki iliyo wazi. Wa anna ma ubida min dunihi fa'ibadatuhu abtalul batil, au man abada, wa anna ma ubida min dunihi fa'ibadatuhu abtalul batil wa adallu ad-dalal. Sasa ni ubida, na kuwa kile kinachoabudiwa chochote kile pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, basi ile ibada inayofanywa ni batil na ni upotofu. Wa huwa yaqumu ala arkanin thalathatin jumi'at fi hadha al-istiftah. Na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kumesimama katika nguzo tatu, na nguzo hizo tatu zimekusanywa katika hii istiftah. Wa hiya al-imanu biwahdaniyati llahi fi rububiyyatihi, kuamini kuwa peke yake Allah subhanahu wa ta'ala katika ulezi wake, katika utendaji kazi wake.
Li'annahu alwahid fi mulkihi wa af'alihi la sharika lahu, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja katika ufalme wake na katika vitendo vyake, hana mshirika naye. Na hii utaipata katika kauli ya Mtume sallam katika istiftah, anta qayyimu as-samawati wal ardi wa man fihin, wa qawlihi anta maliku as-samawati wal ardi wa man fihin. Hapa zungumzo tauhid ar-rububiyyah, tauhid ar-rububiyyah. Wal imanu biwahdaniyatihi fi uluhiyatihi, na hii ni katika tauhid ya ibada, kuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anastahili ibada, li'annahu ta'ala alwahid fi ilahiyatihi wa ibadatihi la nidda lahu, katika uungu ni yeye peke yake, ibada zote apelekewa yeye peke yake, hana mshirika na yeye. Wa ikhlasu ad-din lahu wa ifraduhu wahdahu bil ibada, na kumtakasia amali zote Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake, ukamtakasia ibada zako. Na hili utalipata fi qawlihi Allahumma lakal hamdu wa qawlihi la ilaha illa ant, tauhid al-uluhiyya. Wal imanu biwahdaniyatihi fi asma'ihi wa sifatihi, na pia kuamini kuwa peke yake Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika na yeye katika majina yake na sifa zake. بأنه الواحد في ذاته وأسمائه وصفاته لا نظير له. Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja peke yake katika dhati yake na majina yake na sifa zake, hana mfano na yeye. ففي هذا الاستفتاح ستة أسماء حسنى لله عز وجل متضمنة لصفات الكمال. Ukiangalia katika istiftah utakuta muna majina sita mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala yametajwa, ambao ndani yake yamebeba sifa za ukamilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa nu'ut aljalal, na sifa za utukufu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo vigawanyo vitatu vya tauhid ndio kumwamini Allah: tauhid ar-rububiyyah, tauhid al-uluhiyya na al-asma wa sifat. Usipompokesha Allah katika mojawapo miongoni mwa hizi tauhid tatu, basi wewe haujakuwa mu'min. Haiwezekani kuwa Muislamu wakati wamshirikisha Allah katika utendaji kazi wake. Kwa mfano, ukathibitisha kuna anayeumba pasi na Allah, huwezi kuwa mtu wa tauhid wala huwa Muislamu. Au ukapeleka ibada au sehemu katika ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kuwa Muislamu pia. Au majina na sifa za Allah ukampelekea mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukamsifu mwingine kwa sifa ambayo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi kuna Muislamu akiambiwa maneno haya watatizika, lakini makhurafi watatizika maskini. Wao waona maana ya tauhidi tatu, Mungu wa tatu, sijui ufahamu wameutoa wapi. Nafikiri wakaa sana na manasara mpaka wafikiria ile itikadi ile ndiyo hii. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Ikiwa huamini mojawapo katika hivi vigawanyo vya tauhid ukamshirikisha Allah, wewe si Muislamu, huwezi kuwa Muislamu. Ukimshirikisha Allah katika rububia, huyu Muislamu. Au ukamshirikisha Allah katika uluhiyya, katika ibada, huwezi kuwa Muislamu. Au ukamshirikisha Allah katika majina yake au sifa zake, huwezi kuwa Muislamu. Nani ili apinga? Asema mimi nakataa, mimi naukataa utendaji kazi wake Allah, atakuwa Muislamu? Hawezi kuwa Muislamu. Au mimi nakataa yaruhusiwa ibada kumpelekea asiyekuwa Allah, yuko anasema hivyo katika Uislamu, hatakuwa Muislamu. Au kuna anayesema kuwa katika sifa za Allah na majina yake kuna washirika na yeye, atakuwa Muislamu?
Ndio tauhidi tatu hizo, ndio vigawanyo vitatu vya tauhid. Hakuna yeyote mwenye akili timamu aweza kukanusha hili jambo, isipokuwa mtu afanye kibri tu. Akazuka mmoja, sijui amesomea wapi yule jambo hilo, akasema kuwa Muhammad Abdul Wahhab ni alim katika maulama wakubwa, lakini amekuja na bid'a kubwa, tena bid'a katika tauhid. Ukimwangalia mtu mwenyewe ni mzushi kweli kweli, tu Al-Jufri. Ati Al-Jufri pia jua bid'a. Salala. Tena azungumza kuwa hii bid'a hii, yeye ndo wa kwanza aliyezua. Sasa sielewi ni nani, ni Ibn Taymiyyah aliyezua, ni Ibn Abdul Wahhab amezua, ni Abu Hanifa aliyezua, ni Imam Malik aliyezua, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, manake wote wanasema hivyo. Kitu tulisoma na risala Sheikh Abdul Razzaq, wote wasema hivyo hawa aima. Tena uje hivi, wote wasema hivyo kuanzia huko nyuma. Shida nafikiri walipolivumbua ili jambo la kusema kuwa hii ni bid'a, wao walisoma mpaka kwa Ibn Taymiyyah mpaka pale, ama wengine wamfika mpaka Ibn Abdul Wahhab rahmatullah alayhi, wamfikia pale. Hawakurudi nyuma wakaangalia, je, kuna wanaovyuoni waliowatangulia katika hilo? Na hapo ndio akatokea yule bwana mmoja aitwa Sagaf, atokea Ordon kule, akaandika. Yeye ndio nafikiri katika watu wa kwanza wakaita vigawanyo vitatu vya tauhid kwa ni at-tandid, ni kuweka miungu watatu. Huyu jamaa jamani, muongo huyu, wallahi sijaona mtu mulabbis kama huyu jamaa, kwa kufanya talbis ajabu, khurafi wa ajabu. Na yeye ni katika wanaomkufurisha Muawiya radhiallahu anhu warda. Ni khurafi, lakini anasema Muawiya kafiri, bali Ibn Taymiyyah kwake ni kafiri, si Muislamu. Yasema kuwa ni kafiri. Ibn Taymiyyah kwake ni kafir, si Muislamu. Yeye ndio akaandika kitabu Jahalat, sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Abdul Razzaq akaandika kitabu, someni kitabu, ndeni mkasome, usikae tu kuchungulia chungulia tu, nenda chauzwa kila mahali. Alqaulu sadid fi radd ala man ankara taqsim at-tauhid. Hiki kitabu ni silaha kwako mwanafunzi, nunua, weka, soma mwanzo mpaka mwisho. Kila kipita muda hivi, hata kama kwa mwaka mara moja, soma, sababu shubuhati nyingi zaenezwa katika hili jambo, ni lazima uwe na silaha. Sisi tumesoma mukhtasar wake maktaba, sio? Sasa kile kitabu chenyewe chaitwa Alqaulu Sadid fi radd ala man ankara taqsim tauhid. Hapa amrudi huyu Sagaf, kisha nenda ukaone uongo aliokuwa nao huyu bwana. Yalaiti ingelikuwa watu wa bid'a, mtu akithibitishiwa kuwa ujamaa yake ni muongo aachana naye, lakini hata ukamthibitishia kuwa ni muongo bado ang'ang'ana naye mtu. Kwa usipoamini vigawanyo hivi vitatu vya tauhid, ukampwekesha Allah katika kila kigawanyo, hui Muislamu. Hui Muislamu bimaana wewe utakuwa nani? Ni kafir. Nabainisha tena, tauhid ar-rububiyya ni kumpwekesha Allah katika vitendo vyake, utendaji kazi wake. Je, yupo anayesema kuwa yuko anayeumba pasi na Allah? Yuko anayehuisha pasi na Allah na kufisha pasi na Allah? Atakayesema hivyo atakuwa nani? Mushrik, si Muislamu. Tukija katika ibada ambayo ni tauhid al-ibada au tauhid al-uluhiyya, kuna mtu katika Uislamu ambaye asema kuwa yafaa kupeleka ibada kwa asiyekuwa Allah? Hakuna. Na mtu akisema kuwa yafaa kupeleka ibada kwa asiyekuwa Allah atakuwa nani? Mushrik. Tukubaliana? Tayib, tuamini kuwa Allah ana majina mazuri na sifa nzuri. Je, hizi sifa za Allah na majina yake tukampa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hukumu yake itakuwa nini mtu kama huyu? Mushrik. Ndio maana wasema yoyote asiyeamini hizi tauhidi hizi, kumpokesha Allah katika utendaji kazi wake, majina yake na sifa zake, Na katika ibada huyu hawezi kuwa Muislamu hajasema kikweli amantu billah. Amantu billah ni lazima hayo mambo matatu uyatimize, ndio waambie umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu anta al-haqq يجمع الأنواع الثلاثة كلها كما تقدم. أنت الحق yakusanya vigawanyo vyote vitatu hivi. وفي قوله لك أسلمت وبك آمنت جمع بين الإسلام والإيمان. Hapa kumekusanywa baina ya al-Islam wal-iman, kama jumia bainahuma fi qawlihi subhanahu qulu amanna billahi wama unzila ilayna وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Angalia aya imeanza nini? Qulu amanna, ikamalizikia wa nahnu lahu muslimun. Kwa hivyo zikakusanywa baina al-iman wal-islam katika hii aya moja. Walqa'idatu 'inda ahli al-ilm, na qaida hii kwa wanavyuoni, anna al-islam wal-iman idha ijtama'a iftaraqa wa idha iftaraqa ijtama'a. Qaida kwa wanavyuoni, al-islam wal-iman, haya majina mawili yakipatikana pamoja maana yake yatafautiana, lakini likija moja pasi na jingine maana yake yashikana, moja la beba maana pia ya pili. Yani almaana أن الإسلام والإيمان إذا اجتمعا في الذكر أي ذكرا معا في نص واحد افترقا في المعنى. الإسلام والإيمان, haya majina mawili yakikusanywa yakitajwa pamoja katika nasi moja, hadithi au aya, basi maana yake yatafautiana. Uislamu na maana yake na imani na maana yake. Wa idha iftaraqa fi dhikri, hapo alif imeanguka. Wa idha iftaraqa fi dhikri kullu minhuma dhukira mufradan, na ikiwa zitatajwa kila moja peke yake, ijtamaa fil maana, maana yake sasa yakusanyika, moja yabeba maana pia ya nyingine. Ay akhadha kullu wahidin minhuma ma'na al-ism al-akhar idafatan ila al-ma'na al-mukhtass bihi. Kwa mfano al-Islam ina maana inayohusisha Uislamu, inayohusu Uislamu, lakini ukitajwa peke yake pamoja na hiyo maana inayohusisha Uislamu, pia ndani yake ingia nini? Maana ya imani. Kama vile imani ikitajwa peke yake yaingia maana ya iman mwanzo, kisha yaingia pia maana nini? Ya Uislamu. وفي هذا قاعدة يقررها أهل العلم, na hapa kuna qaida ambao huibainisha wanavyuoni, wahia anna min al-asma'i ma yakunu shamilan limusammayatin mutaaddidatin 'inda ifradihi wa itlaqihi. Yapo katika majina ambayo hukusanya yani vitu tofauti tofauti. Haya majina yanapotajwa peke yake, ndani yake yakakusanya maana ya majina zaidi ya lile lake, ikiwa itatajwa peke yake. Fa idha qurina dhalika al-ism bighayrihi sara dalan ala ba'd tilka al-musammayat, lakini hilo jina likikusanywa na jingine basi likabeba maana ya baadhi ya vile vinavyoitwa. Kwa mfano Uislamu na imani. Uislamu ukitajwa peke yake ingia ndani yake al-iman, imani ikitajwa peke yake ingia ndani yake al-Islam. Lakini vikitajwa vyote viwili, kila moja yabeba maana yake tofauti na nyingine. Walismu almaqrunu bihi dalun ala baqiha, kwa hivyo ikitajwa pamoja lile litasimama, litajisimamia lenyewe, na lile la pili lilotajwa pale litasimamia ile maana ambayo ilikuwepo wakati lilipotajwa peke yake. Mfahamu hapa? Kwa mfano al-iman, ikitajwa al-iman peke yake yaingia ndani yake al-Islam, na ikitajwa al-Islam peke yake yaingia ndani yake al-iman.
Vikitajwa viwili hivi kwa pamoja, al-Islam wal-iman, vikatajwa kwa pamoja, Uislamu utabeba maana ya al-Islam na al-iman utabeba kile kilichobakia ambacho ulikuwa Uislamu ulipotajwa peke yake umebeba na iman, kilichobakia kitabebwa na imani yenyewe, kwa sababu tayari ishafanya nini, ishatajwa pale tayari. Hapa mmeelewa? Tayeb. Wa huna dhukira al-Islam wal-iman ma'an, na hapa tunaona kuwa Uislamu umetajwa pamoja na iman kwa pamoja. Wa huna dhukira al-Islam wal-iman ma'an, فالإسلام هو العمل والإيمان هو العقيدة. Zikitajwa pamoja, Uislamu utakuwa nini? Ni amal, na imani itakuwa nini? Ni aqida. يوضح ذلك حديث جبريل المشهور حيث أخبر عن الإسلام فقال، حديث يا جبريل مشهور، Mtume صلى الله عليه وسلم alipoeleza الإسلام maana yake nini? Asema أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. Akataja nguzo za nini? Za Uislamu. وهذا كله عمل, na hizi zote ni amali. ثم أخبر عن الإيمان فقال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. وهذا كله ماذا؟ عقيدة. Ona zilivyokuja pamoja, Uislamu ikawa ni amal, al-iman ikawa nini? Aqida. فقوله اللهم لك أسلمت هذا العمل، وقوله وبك آمنت هذه العقيدة. Nafikiri ishaeleweka, yatosheleza kutokamana kurudilia tena. وفيه من الفائدة أن الإسلام عقيدة وشريعة، قول وعمل، كما قال السلف الإيمان قول وعمل. Na hapa kuna faida tupata kuwa Uislamu ni itikadi na ni sheria, sababu ikitajwa peke yake ingia ndani yake al-iman. Kwa Uislamu ni itikadi na sheria, Uislamu si amal peke yake, bali ingia ndani yake i'tiqad, qaulun wa amal. Kama qala salaf al-iman qaulun wa amal. Na qaul hapa ingia qaul al-qalb wal-lisan, na amal ingia amal al-qalb wal-jawarih. Inshallah iko wazi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.